السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. عباد الله، كما أنني أوصيكم أن تربي أقوالكم وأفعالكم على طاعة المولى، فإن فيهما صلاح الأعمال ومغفرة الذنوب والفوز برضا علام الغيوب. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu shafii wetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na rehma zake, kama alivyotukutanisha hapa katika siku hii adhim, katika saa hili adhima, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake Al-Firdausi Al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu ambao kwamba wametangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudhatan min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake awaondolee magonjwa ndugu zetu na Waislamu wenzetu waliokuwa mahospitalini na majumbani, awaondolee magonjwa yao, awarejeshe katika hali zao za uzima, na awanusuru ndugu zetu almujahidin wanaopigania dini hii katika ardhi popote walipo, na hususan katika ardhi ya Palestine. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, kama ilivyo ada ya khutba yoyote ambayo kwamba inatolewa, mwanzo Waislamu hukumbushwa, baada ya kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni na nyie, jambo ambalo kwamba hukumbushana ni usia ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusia usia huo umma zilizotangulia, na akauhusia usia huo huo umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, umma wetu huu nao ni usia wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'anul Karim kuhusiana na jambo hili, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tumewahusia wale ambao kwamba tumewapa vitabu kabla yenu, ambao ni al-umamu sabiqa, umma zilizotangulia.
Na vile vile tukawahusieni na nyie umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka na kutokumsahau ndiyo kunapatikana ndani yake kutengenezewa mambo yetu salaha al-a'mal na kusamehewa madhambi yetu wa maghfirata dhunub. Lakini vile vile ndani yake kuna alfauza biridha allami alghuyub, kufaulu kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pamoja na nyie sote tuwe miongoni ambao kwamba watakofaulu na kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, katika jambo ambalo kwamba Uislamu umelitengeneza na ukalifanya kwamba la nuhudh, hakuna kuinuka kwa jamii yoyote illa isipokuwa kuinuka kwa jamii ile min khilali, inakuwa kupatikana ataawun baina afradi almujtama, kushirikiana na kupendana baina ya wale ambao kwamba wanaishi katika ile jamii ile. Kukiwepo jambo hilo la kushirikiana na kupendana katika jamii yoyote, basi ile jamii taratibu itaanza kupata annuhudh, kuinuka. Na katika jambo ambalo kwamba arsa daaimaha dinuna alhanif, katika mabadi ambayo kwamba misingi ambayo kwamba dini yetu imeitengeneza na ikaitilia mkazo, mabda msingi mkubwa ambao Uislamu umeutengeneza ni msingi ni wa kupendana baina ya Waislamu wenye wetu kwa wenye wetu. Ikaja kwenye Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'min kwa mu'mini mwenziwe ni sawa sawa na jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dan wa shabbaka sallallahu alayhi wasallam asabi'ahum, jengo lile linashikana lote kwa pamoja. Leo ukiliangalia jengo la msikiti hii utaliona kwamba kila kipande cha jengo hili kimeungana na kipande chengine, sio kipande kile kiko sehemu yake na kipande hichi kiko sehemu yake. Hata yale matofali yalipojengwa, kila moja limemshika mwenzie. Hivi ndiyo Waislamu na waumini ndiyo wanavyotakiwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulizungumza hili amelizungumza katika hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hadithi ambayo kwamba ametaka kutupigia mfano na kututaka sisi Waislamu tuwe wamoja, tuwe tunapendana, yanatuhusu ya wenzi wetu, hata wakiwa wako mbali na sisi kizama, hata wakiwa wako mbali na sisi kisehemu. Leo wewe Muislamu, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu unatakiwa umpende kila mu'min ambaye kwamba amempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu kuumbwa kwa dunia mpaka kuisha kwa dunia. Na wengine hao ambao kwamba utakaotangaza kuwapenda ndani ya moyo wako, yaweza ikawa hujakutana nao aslan. Lakini ni kitu gani kimewaunganisha? Ni ule ukhuwa wa kiimani, wa kimapenzi. Leo wewe Muislamu, ndugu yako ambayo kwamba yuko Sudan anakuhusu kama vile anavyokuhusu ndugu yako wa kidamu. Bali wanawachuoni wanazungumza kwamba ukhuwa, udugu wa kiimani uko mbele zaidi kuliko udugu ule ambao kwamba wa kinasab, kwa sababu udugu huu wa kiimani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutilia mkazo katika aya nyingi kwenye Qur'anul Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuoneana huruma, wataatufihim, mathalul jasadi, ni mfano wa mwili mmoja, kiwiliwili kimoja. Yani wewe leo kama vile sikio lako likiuma au mkono wako ukiuma, Mwili wote unapata habari kwamba kuna kiungo kinauma na unateseka mwili mzima. Sasa mfano wa mu'min na mu'mini mwenziwe ndio mfano wa huu mwili wako ukiwa umepata tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Mwili mzima ukiumwa kiungo kimoja tu, basi mwili mzima unabaki katika hali ya kutetereka. Na wewe hivyo ulivyo, mimi na wewe, ndiyo inavyotakiwa kuhusiana na waumini wenzetu, tuishi nao namna hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'anul Karim kabla yake imetupigia arwa al-amthila, mifano iliyokuwa mizuri kabisa, ambao kwamba walipendana baina almuhajirina wal ansar, watu ambao kwamba waligura kutoka Maka wakaja Madina, ambao walifahamika katika tarehe ya Kiislamu waliotoka Maka kama vile muhajirin, na wale wenyeji ambao kwamba walikuwa Madina wakafahamika kama ni ansar. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifia sifa za hao maansari walikuwa vipi. Anatambia Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Walikuwa wanawapenda wenzi wao wale ambao kwamba wamefanya hijra kutoka Makka wakaja Madina kuliko wanavyozipenda nafsi zao. Bali kuna wakati mtu yuko tayari kukitoa kitu ambacho kwamba yeye anakihitajia, lakini kwa kuwa mwenzie amemuona amfanyie ithari, ampendelee zaidi. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu anatuambia yule ambaye kwamba ataidhibiti nafsi yake kutokamana na mambo yanayoingia kwenye nafsi, kujipendelea wewe, ukaidhibiti ikawa haina sifa hiyo, ukawa unampendelea mwenzio, faulaika humul muflihun, kufaulu kuko kwa hawa. Watukufu wa Islam, katika zama ambazo kwamba tunaishi leo, yahitajia nafsi za waumini na nafsi za walimwengu kiujumla ziishtuliwe na ziamshwe kutokamana na huu usingizi ambao kwamba umelala. Leo rahma imeondoka baina ya watu walimwengu wengi, kuoneana huruma, kushirikiana kote hakupo kwenye baina ya walimwengu. Kwa hili jambo latakiwa liamshwe. Tuangalieni ambao kwamba yanayojiri sasa hivi katika ardhi ya Palestine, Gaza. Yako wapi mashirika ambao kwamba yanaolinda haki za binadamu? Yako wapi mashirika ambao kwamba yanaolinda haki za watoto? Kasfu, watu wanauliwa usiku na mchana, watoto, wanawake, watu wazima, majumba yanavunjwa, mashule yanavunjwa, lakini wanaofanyiwa mambo yale na wanaotangaza kusimamia hukuku za binadamu kama vile wamelala usingizi. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim anatuambia kwamba jarima la kuuliwa nafsi moja ni sawasawa na kuuliwa ulimwengu mzima. Jarima ya kuuliwa nafsi moja tu ni sawasawa na kuuangamiza ulimwengu mzima. Akasema mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, min ajli dhalik katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Ukihifadhi nafsi moja ni sawasawa umehifadhi nafsi za walimwengu wote, na ukaiua nafsi moja ni sawasawa umeua nafsi za walimwengu wote. Na Uislamu ukatuonesha njia mbalimbali za sisi Waislamu wengine za kusaidiana baina yetu. Kuna sura mbalimbali za kuonesha mshirikiano, kuwasaidia wale ndugu zetu. Min suwari taawun, katika sura ambazo kwamba za kuwasaidia Waislamu wenzetu waliokuwa mbali ni al-infaq, kuwatolea, kuwasaidia na kuwapa kile ambacho kwamba hawanacho. Na sisi ambao kwamba tuko mbali Kiuchache ambacho kwamba twaweza kukadimisha kwa wale ndugu zetu waliokuwa mbali ni kuwaombea dua kwa yale ambayo kwamba yanawafika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'anul Karim, Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin wama tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Chochote ambacho kwamba unachokitoa, ukiwa utatoa dua yako, ukiwa utatoa mali yako, ikiwa utatoa nasaha zako na kuwakumbusha watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifu, yeye atakupa mbadala. Na tutambueni kwamba la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhanie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika na yale ambayo kwamba wanaoyafanya madhalim katika dunia hii. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachelewesha mpaka ile siku ambayo kwamba watakwenda kusimamishwa. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waulizwe mmoja baada ya jengine. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akazionyesha aya zake kama alivyotuahidi, na sisi tunaamini katika vifua vyetu sisi Waislamu kwamba Masjid al-Aqsa utarudi katika mikono yetu kama alivyotuahidi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim. Fa idha jaa wa'dul akhirah, itapokuja ile ahadi Mwenyezi Mungu aliyoahidi, basi watu wataingia misikitini kama dakhaluhu awwala marra, kama tulivyoingia mwanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaongoza manabiyin wote waliotangulia. Kwa Mwenyezi Mungu msione kwamba ni ghafilan, amesahau kwa haya ambayo kwamba wanayafanya madhalim. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Tumwangalieni Firaun, alifanya mangapi ya kutakabbar, akaua watu wangapi? Mwenyezi Mungu anatuelezea katika sura nzima, Suratul Qasas, sura ambayo kwamba visanga na visa alivyovifanya mtu huyu laanatullahi alayhi, lakini akiba yake ilikuwa ni kitu gani? Twendeni tuangalie Mwenyezi Mungu anavyotuambia katika Suratul Qasas. Anatuambia inna firauna, hakika ya Firaun, ala fil ardh, alikuwa juu katika ardhi kabisa kwa kibri. Wajaala ahlaha shi'an, akawafanya watu wake ni makundi kwa makundi, kama tulivyofanywa sisi sasa hivi. Yastadhifu taifatan minhum, akiwatia unyonge baadhi ya makundi. Yudhabbihu abnaahum, anawachinja baadhi yao. Wayastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Yeye hakika alifika kiwango kikubwa cha ufisadi kabisa. Mwenyezi Mungu anatuambia kilichotokea nini? Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul A'raf, wa awrathna alqauma alladhina istad'afu fil ard mashariqa al-ardi wa magharibaha. Mwenyezi Mungu akawapa kuwarithisha wale ambao kwamba walikuwa wanyonge wakidhalilika kwa Firauni na visanga vyake, akawapa ardhi, akawapa kila kitu. Wadammarna ma kana yasnau Firaunu wa qaumuhu, kisha akayaangusha chini yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya Firaun na kaumu yake, yote yale ambayo kwamba walikuwa wakiyatengeneza Mwenyezi Mungu ameyaweka chini. Fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Nao hawa wengine vile vile Mwenyezi Mungu anatuelezea masiri yao, mwisho wao. Wako ambao kwamba wamedidimizwa katika ardhi, na wako ambao kwamba walitumiwa kimbunga cha mawe, na wako ambao kwamba wakaangamizwa na maji. Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu yoyote. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Madha alaik, nini juu yako wewe Muislamu? Muislamu juu yako ni kuwaombea Waislamu wenzi wetu. Ananukuu mmoja wa mashekhe zetu waliotulea, anazungumza maneno ambayo kwamba hii shajarat alislam, mti huu wa Kiislamu, lan tuthmira, hauwezi ukaleta matunda, Uislamu hauwezi ukaleta matunda, ukawa na mambo mazuri, ukawa ni wenye kuogopewa, ukawa wenye haiba, isipokuwa mti huo wa Kiislamu ukiwa utamwagiliwa na vitu vinne. Mti wa Kiislamu ambao ndio Uislamu wenyewe hauwezi ukaleta thimari yake, matunda yake, hauwezi ukaleta kuwa na haiba yake mbele ya maadui, isipokuwa mti ule ukiwa utamwagiliwa na vitu vinne. Kitu cha kwanza ambacho kwamba kimwagiliwa Uislamu ni duaul qaimin, dua za wale ambao kwamba watakaosimama usiku kuuombea Uislamu huu. Lazima kwenye jamii kipatikane kikundi ambacho kwamba kiwe rukaan, chenye kurukuu, na sujadan, chenye kusujudu, tadarruan lillahi azza wa jalla, kukunyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila zama lazima wawepo watu hao, na tukitaka kuyazungumza hayo ni maudhui kubwa, lakini lazima tuone umuhimu wa kuumwagilia Uislamu na dua zetu. Je, wewe Muislamu, tangu waanzwe ndugu zetu hawa wa Gaza kumwagiliwa mabomu usiku na mchana, umewahi kuinua mikono wako kuwakumbuka ndugu zako wa Kiislamu, au hayakuhusu wewe yale ya kule? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sio katika sisi ambao kwamba hayamuhusu mambo ya Waislamu wengineo. Umewahi kuinua mikono yako ukawaombea, ukawatakia ushindi, ukawatakia nusra, au wewe ni bado unakuwa ni wale ambao kwamba wanasikiliza habari za watu wengine, vyombo vya wengine ambavyo kwamba vinatia mambo ya kuonesha kwamba sisi hatuwezi kushinda vita vile kwa sababu wenzetu wale tumepigana nao wametangulia, wana hichi, wana hichi, wana kile. Sunanullah, sunna na kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Ni zipi? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Ni ngapi katika vikundi vidogo ambavyo kwamba vimepata ushindi kwa wale ambao kwamba walikuwa ni wengi. Bali sisi ukiisoma katika historia ya Kiislamu, pale Waislamu wanapohadaika na wingi wao na maendeleo yao, pale ndio yanapokuja kushindwa kwa wao. Mwenyezi Mungu amelisimulia hilo kwenye Qur'anul Karim katika Suratu Tauba, anasema walaqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanusuruni nyie Waislamu katika sehemu nyingi nyingi mliokwenda kupigana. Wa yauma Hunaini, lakini siku ya Hunain, vita vya Hunain, idh a'jabatkum kathratkum falam tughni ankum shay'a, mlipoingiwa na ghururi kwa wingi wenu, basi ule wingi haukunufaisheni nyie na chochote, mkashindwa. Thumma wallaitum mudbirin, mkaanza kukimbia. Mwenyezi Mungu analisimulia tukio hilo ndani ya Suratu Tauba. Kwa hiyo usihadaike ukaanza kusikia ya wengine, ukaanza kuhadaika na nguvu zao na wingi wao waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'anul Karim, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, hakika wale ambao kwamba wamekufuru wataendelea, yunfiquna amwalahum, wataendelea kuzitoa mali zao, liyasuddu an sabilillah, kuwazuia watu na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasayunfiqunaha, na wataendelea kuzitoa, kushikamana, kuleta mambo mbalimbali, kuvamia. Thumma takunu alaihim hasratan, kisha mwisho yatakuwa ni majuto. Thumma yughlabun, kisha watashindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Hiyo ndio aqida ya muumini yatakiwa iwepo kwenye nafsi yako. Kwa jambo la mwanzo la kuumwagia mti huu wetu wa Kiislamu ni kuwaombea ndugu zetu Waislamu dua. Anasema mmoja wa wasemaji, kam yastaghithu, ni mangapi mangapi, mara ngapi na mara ngapi wanatuomba sisi, wanatutaka msaada, almustadhafun, wale ambao kwamba wamepata udhaifu, wahum asra wa qatla, na wao ukiangalia wako watu ambao kwamba miongoni mwao wameuawa na wengine wametekwa, wanatuomba sisi msaada tuwasaidie. Fama yahtazu Hamna aneshtuka kwa ule mwito ule, insanu, mwanadamu yote. Limithli hadha yadhubu alqalbi min kamadin in kana fil qalbi islamun wa iman. Mfano wa mambo kama haya, kuwaona ndugu zako wanadhalilika, alafu huna cha kufanya chochote, hata dua huwezi. Jambo hili linaumiza kwenye moyo kwa mtu yoyote ambaye kwamba ana Uislamu na imani kwenye nyoyo yake. Jambo la pili, hakikisha kwamba wale ambao kwamba wanahusika na kuyazungumza mambo hayo wainue sauti zao kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowajalia, kama hivi kuwakumbusha Waislamu mmoja mmoja, adduat wazungumze mambo haya, wazungumze mambo ya unyonge yaliyokuwepo katika ardhi, na wawakumbushe binadamu kwamba sote sisi asili yetu ni moja. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mbora wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye kwamba ndio mcha Mungu. Na tutambue jambo la tatu, ili Uislamu uwe na haiba, baada ya kuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu dua na wale ambao kwamba wanasimamia mambo ya Uislamu kuyazungumza ukweli bila ya kupepesa. Jambo la tatu ni lazima tuhakikishe nao wanawachuoni waandike mambo yanayohusiana na mambo kama haya. Midadul ulama, wino za wanawachuoni lazima ziandike. Na jambo la nne la mwisho, dimau shuhada, lazima waanguke watu kwa ajili ya kujitolea katika dini kama hii. Mambo hayo yakipatikana, shajaratul Islam, mti wa Uislamu utakuwa na haiba. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas waliya'lama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ikiwa nyie mmepatwa na majanga, majanga yaliyowapata waliopita kabla yetu, ikiwa nyie watu walikusanyana kwa ajili ya kuwapigania vita, hayo pia yalimkuta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie miongoni mwa wenye kuonea huruma na kuwaombea ndugu zetu Waislamu dua popote walipo, na atupe imani ya kuhisi unyonge waliokuwa nao Waislamu wenzetu mashariki al-ardh wa magharibiha, popote walipo katika mashariki al-ardh hii na magharibi ya ardhi hii. Mwenyezi Mungu atuoneshe unyonge wao na tuombee dua. Namwomba ya Rabbi awanusuru ndugu zetu almujahidin fi Palestine wa fi Gaza, awanusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na maadui zao na maadui wa Waislamu na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.